Alipoanza kusoma, wakati huo amesoma shule ya msingi kule, ilikuwa nyumba ya nyasi. Amesoma huko, amemaliza, amefaulu. Baada alipomaliza hapo, ikawa amechaguliwa kwenda kusoma shule ya Namupa. Alipofika huko ilikuwa ni ada kulipa, lakini wakati huo kaka huyo hakuwa na hela, ingawa alikuwa ni mwalimu wa dini, lakini hela ilikuwa ndogo, shilingi 300 hivi. Sasa ikawa analima kwa nguvu, ile hela nani chakula anampa dada Binti Isa, hata la Isa anampa kupika pombe ya hela, zinapikwa pombe zile zinatoka. Asubuhi kaka yule anakuja, zinahesabiwa hela zile, anachukua, ndio anapeleka Ndanda Namupa, naye anapeleka Namupa kwenda kulipa ada. Akirudi huko, haya dada twende, wanakwenda Mpeta, wanapiga piga tena mtama. Akishamaliza kupiga piga, dada yule analoweka pamoja na mamangu mzazi Elija Basili, wanaloweka. Kaka yule anachongoa mahogo kinyanya, anaweka pale, ikikauka, haya dada anza kupika, anapika. Wakipika tayari anakuja kuchukua hela zile anapeleka. Anaporudi kule anasema, dada, mtoto huyu huko Namupa amefaulu, anakwenda Ndanda. Amekwenda Ndanda kusoma, amesoma huko Ndanda, lakini anaporudi kusoma kule anakuja nyumbani pale anasema, dada na mama, mtoto yani ana akili vibaya sana. Kule Ndanda ana miguu yake hii inawekwa kwenye maji na huku anaweka taulo kidogo linalowesha maji kwa ajili ya akili nyingi. Alikuwa na akili sana. Basi amefanya hii, imekwenda hiyo, akatolewa pale ndio kupelekwa huko Dar es Salaam kwenda kusoma Makerere. Aliposoma kule Makerere hakuwa anakosa kuja nyumbani kutusalimia. Haya shangazi, nasemaje? Hatujambo. Shangazi, nasemaje? Hatujambo. Sawa. Imeendelea hiyo mpaka alipokwenda kwenye chuo huko kusomea sijui nani hiyo Makerere hapo mbele huko akasomea. Lakini mzee kwa kweli alipokuwa nyumbani hapa hakuwa amecheza na mtu watoto wenzake. Yeye ni kitabu, kitabu na yeye kwenda kanisani kurudi, yeye na kitabu. Hapo unapoona hapa miembe imejaajaa, tulikuwa tunaokota, lakini yeye yuko ndani, hakutoka hata dakika moja kusema hebu nikacheze na wenzangu kule, hakuna. Yeye kutoka pale kanisani, kanisani, nyumbani, nyumbani, ndani, anacheza humo ndani na vitabu. Na kwa kweli alikuwa ni mcha Mungu wa vitabu na Mungu basi, lakini kusema ameonekana kucheza cheza na wenzake nje hakuna. Alikuwa ni mcha Mungu. Kwa nini na yeye baba yake alikuwa ni katekista wa dini, basi ilikuwa inawiana. Saa 11 ikitimia, twende kanisani. Wanakwenda kanisani, wanasali, wanapitia pale nyumbani, hamjambo hamjambo, wanarudi wanakuja huko nyumbani. Kwa kweli kuanzia hapo alipoendelea kwenda mbele siwezi kusema sielewi, lakini kuanzia hapo nimemwona mwenyewe kwa macho yangu, sio kuambiwa. Pombe ya hela hiyo ya kusomea yeye ni dada yangu mimi wa kwanza ndiyo aliyekipika pombe na kupata hela zile na kupelekwa ada Namupa mpaka nani Ndanda.
Kwa hiyo mheshimiwa ni mtoto wa kaka yako.
Mheshimiwa ni mtoto wa kaka yangu.
Na baada ya kupata uongozi serikalini alikuwa waziri, baadaye mpaka akaja kuwa rais. Hii ilibadilisha vipi maisha ya familia na ukoo mzima wa mheshimiwa?
Kwa kweli kuanzia hapo siwezi kukuambia vizuri kusema imebadilisha hivi na hivi, hapana. Ikawa kila mtu tunakaa sehemu kwa sehemu, tukawa tunajitegemea. Kusema kweli hapo kuendelea mbele siwezi kukueleza.
Na kwa Wanalupaso, hii ilileta manufaa gani kwa wanakijiji wenzake baada ya yeye kuwa rais mpaka sasa hivi mauti unamkuta akiwa rais mstaafu?
Kwa kweli alikuwa ni mcha Mungu na ametusaidia. Kwa kweli ametusaidia.
Kwa sisi wote wana Lupaso, tuseme na Watanzania mzima, vile vile amesaidia na sisi ametusaidia.
Na kuondoka kwake unadhani ameacha pengo la aina gani kwa wanalupaso na kwa familia yenu pia?
Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana sana sana, siwezi kusema. Kwa kweli ni pigo ametuachia sisi wote, kuanzia familia mpaka wanalupaso wote wazima, wote tunalia kipigo kizima, hatuna pa kukimbilia tena. Tulikuwa tunakimbilia kwake, lakini leo hii hakika sisi watoto wa Lupaso tuko shimoni.
Subiri kidogo, nitakwambia kuna watu wamekuja kusalimia mara moja.